Matendo ya Mitume 13. Angalia. Na huko Antiokia kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Manabii na nani? Sasa hivi manabii na walimu hawawezi kuchangamana. Manabii wanasema sisi ni watu wenye karama zetu, tuna vipawa vyetu, tunaona mambo. Tunaona mambo, tuko juu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Manabii na wenyewe wanasema unajua sisi tuko deep. Walimu wanasema tuko deep maandiko, tunajua maandiko. Au manabii wanaonaona tu. Kwa hiyo sisi ni watu wa neno. Manabii wenyewe wanaonaona. Wangapi wananielewa? Ila maandiko yanazungumza kwenye kanisa la kwanza, walimu na manabii walikuwa wote mahali pamoja. Maandiko yanasema nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Niger, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu ya kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Angalia mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mstari wa tatu. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Angalia, hawa waliokuweko walikuwa ni mitume, walikuwa manabii, walikuwa waalimu, wamekaa pamoja, they pray together. Alafu maandiko yanasema Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu akafanya nini? Roho Mtakatifu anasema mahali ambapo kuna corporate, kuna ushirika. Tanzania inataka uamsho. Tanzania lazima irudi kwenye misingi ya kitume. Kanisa linataka uamsho. Kanisa lazima lirudi kwenye misingi ya kitume. Maandiko yanasema walimu walikaa pamoja na manabii, mitume walikaa pamoja na wainjilisti, wote wamekusanyika sehemu hii. Maandiko yanasema walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Wakati wanamfanyia Bwana ibada, they worship him, they praise him, they dance before him. Alafu wakaendelea wakaomba. Roho wa Mungu anasema nitengeni Barnaba na Sauli. Maana yake moyo wa mtume ulipatana na mwinjilisti, mwinjilisti alipatana na mwalimu, mwalimu alipatana na nabii, nabii alipatana na mchungaji. At the same time they are praying together. Roho wa Mungu kwa sababu ya ile hali ya umoja anasema nitengeni. Kanisa linapotaka kupita mahali lazima lirudi kwenye sehemu ya umoja. Na umoja hauwezekani isipokuwa kanisa likirudi kwenye maombi ya pamoja. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Umoja hauwezekani. Nikwambie ukweli, umoja wa Kikristo ni kitu kigumu sana. Umoja kati ya watu walioamini ni mgumu sana. Kwa sababu huyu anasema mimi nimejaa sana roho na nena sana kwa lugha kuliko nyinyi wote. Na wote mnajua Paulo alikuwa anajua kabisa, anasema mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Mnaelewa ninachoongea? Na kuna mtu anasema mimi unajua nina washirika wengi sana kuliko ninyi nyote. Nyinyi wachungaji bado makanisa yenu machanga machanga. Siwezi kukaa kuomba na ninyi. Sisi kanisa letu ni kubwa, ni zuri. Tanzania hii ndo kanisa la Kipentekosti kubwa. Hatuwezi kuomba pamoja kwa sababu nyinyi ndo kanisa kubwa la Kipentekosti. Unajua sisi ndo wakubwa, sisi ndo kanisa letu kongwe kuliko lote. Sisi ndo wa Anglican, sisi ndo wa Lutheran, sisi ndo wa Moravian, sisi ndo wa TAG, sisi ndio. Angalia kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume 13, utagundua walikaa pamoja, then God began to speak. Kama tutataka the voice of God to be heard in this nation, lazima turudi kwanza. Sio lazima tukubaliane kila jambo. Hapa maandiko hayajazungumza kwamba mitume walikuwa wanakubaliana kila neno. Maandiko yanasema kila kitu walikuwa wanapatana. Lakini wote walipatana kwa habari ya kuomba. Lazima kuwe na kitu ambacho kinatuunganisha, ambacho ni zaidi ya sisi, ambacho ni Mungu. Sometimes You can be a prophet. Unaweza kuwa unatabiri namba mpaka simu, namba za simu mpaka namba za hela, mpaka nchi, mpaka majina, mpaka ninapoishi. It is good. But we can sit together and pray together. Bado tunaweza tukakaa pamoja na kuomba, kwa sababu hakuna kitu kinachotulimit. Kinacho limit kanisa lisioperate kwenye umoja ni kiburi. Kila mmoja anajiona I'm too big. I'm too big. Makanisa mengi yanajiona sisi ni bora. We are too smart. Hapo ndo tatizo linapoanzia. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa kanisa likishapona hapo kwenye kiburi, mimi naona maono kuliko wenzangu, mimi naomba sana kuliko wenzangu, yule yuko deep kuliko yule okay. Mimi ni tajiri kuliko wale ni maskini, nikienda ataniomba hela. Lazima kanisa libadilike, sema amen. Ili kuweza kuexperience dominion, kanisa lazima likae kwenye ushirika wa kuomba pamoja. Ushirika wa kuomba nini? Wa kuomba pamoja. Nakumbuka enzi hizo wakati nimeokoka, tulikuwa na kikundi cha maombi ambacho tulikuwa marafiki, tulikuwa wanne. Na wakumbuka ndugu zangu, mmoja alikuwa anaitwa Adam, mmoja anaitwa Emmanuel, mwingine anaitwa Elia. Tulikuwa tunakaa pamoja tunaomba. Kila tukitoka shule tulikuwa tunaenda kanisani tunaomba. Jioni tukitoka shule tunaenda kanisani tunaomba. Tukiwa tuko pamoja usiku tunaamshana tunaomba. Wangapi wananielewa? Hayo maisha yalifanya maisha yangu ya kiroho yakue kwa kasi, kwa sababu ilikuwa haipiti siku hatujaomba pamoja. Nikijidai niko nyuma, taambiwa twende kwenye kuomba bwana, twende kanisani, twende kanisani. Saa 12 tukakutana kwenda kuomba. Mara ya kwanza nilikuwa mimi kati ya wote mimi ndo nilikuwa wa mwisho kuokoka kwenye hiyo timu yetu ya kuomba. Kwa hiyo tukienda kanisani wenyewe wanaomba sana, mimi siombi. Napiga magoti naomba kidogo, nimeshaishiwa maneno. Naanza kutulia kimya, nasikiliza wanachoomba. Wanamaliza akisema amen, ndo na mimi naamka. Ila baadaye na mimi roho yangu ikawa ina grow. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kumbe nilikuwa sijui kuomba eti. Kwa kusema Mbembela anaomba, kuna siku nilikuwa sijui kabisa kuomba. Kwanza walikuwa wanaomba kwa sauti. Pili walikuwa wananena kwa lugha, yani ukiwasikia ba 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 ra ba ba ba. Huyo Elia sauti yake ilikuwa kama radi. Yaani akiwa anaomba yani kama koo limepasuka, limechanika chanika. Na hakuna mic ya, hata ukipita huko barabarani unasikia sauti inavyonguruma na ni mtu mmoja. So there is a way ulikuwa natamani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mahali natamani Mungu atupeleke. Kwa sababu this unity ndio ambayo imenizaa. Umeelewa ninachoongea? Kutokea kwenye aka ka umoja ka utoto wetu, ujana wetu, ndo hapo ambapo kuna neema ya kimungu ikazaliwa. Walikuwa wanapenda kushuhudia, walikuwa wanapenda kuomba, walikuwa wanapenda neno. Kila mmoja ulikuwa unamuona ana bidii kwenye studying of the word. Kwa ulikuwa huwezi kukaa around this team usione neno, usione maombi, usione twende tukaombe, twende tukaombe, twende tukaombe, tutafunga, tutafunga. Umeelewa ninachoongea? Sasa hivi tukikutana washirika ni kupiga mdomo, mdomo, mdomo. Kanisa lazima lipoe. Umeelewa? Eneo la pili la ushirika ilikuwa ni ushirika kwenye maombi. Eneo la tatu ilikuwa ni ushirika katika kumega mkate, kula chakula cha mwilini. Moja ya ushirika wa msingi ambao umekosekana kwenye kanisa la mwisho ni ushirika wa kula pamoja. Kanisa la kwanza lilikuwa na ushirika kwenye kula.
Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wow. Angalia mstari ule wa 32. Nao Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41. Tuanzie hapo. Yeah. Amen. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate. Kumbuka pale A ilikuwa ni kudumu katika nini? Fundisho. Lakini unaona pale kitu kinachofuata ni nini? Kuumega, ushirika katika nini? Kuumega mkate. Sema kula na kunywa. Sema kula na kunywa. Umeona sasa hivi washirika bwana, issue ya kula na kunywa haipo ya pamoja. Kwanza mtu akipika chakula hawezi akalika hata jirani yake. Mpendwa, twende leo tukale pamoja. In those days. Ngoja nikupe story, sio dhambi. In those days sisi tulikuwa tunakula sana pamoja. Kuna wakati tunatoka kanisani tunaenda nyumbani tunapiga msosi. Naambia bwana Adam, Ima na Elia, twende nyumbani. Tunafika nyumbani, piga msosi, piga ugali pale, piga. Ushirika. Sema amen. Ilikuwa ni rahisi kukaa kwenye umoja kwa sababu ya chakula. We used to eat together. Wangapi wameelewa? Ni mara ngapi umeweza kukaribisha watu hata nyumbani kwako, washirika wenzio, twende nyumbani tukale chakula pamoja? Sasa hivi watu hawaaminiki kwa sababu nikikualika nyumbani utaleta mdomo, utasema kuna kochi moja. Sturi yenyewe kuna vile nani za zamani tulikuwa tunaita nini zile? Kama vile tunaita nini? I don't know. Unajua watoto wa mwaka 2000. Tulikuwa tunahitaji vile mtego wa panya, viti vya mtego wa panya. Unaelewa? Sijui mtajuaga nyewe Kiswahili vyenu mko mnahitaji. Kiti cha mtego wa panya ulikuwa unakikunjua hivi. Watoto wa mwaka 2000 mbarikiwe. Amen. Mtu kimkaribisha nyumbani anasema yani nyumbani kwake. Yaani hakuna kitu, ana kakapeti kenyewe, yani kale kakapeti kale ka 2000 mbili. Kwa hiyo unaogopa kukaribisha washirika kanisani kwa sababu ya mdomo. Na kwa nini mdomo? Kwa sababu hakuna umoja, hakuna upendo. Kwa sababu mimi nikikukaribisha nyumbani kwangu, ukaona vitu vilivyoko nyumbani kwangu, kuna shida gani? Ukaona mazingira nyumbani kwangu, utapata nafasi ya kuniombea. Lakini sasa hivi hakuna nafasi ya kuniombea, kuna nafasi ya kusengenya. Yaani usimwone anavyochomekea kanisani. Yaani nakwambia, hey, kuna mtu unaogopa hata kumkaribisha nyumbani. Akaona mahali unapolala, nakwambia analala chini. Chumba chenye kimoja kama store. Anavotokea sasa kuja kanisani, anajimwamba fai kwamba anaomba sana. Ndio hayo ambayo yanakata ushirika. Lakini maandiko yanasema kulikuwa na ushirika. Kuna kitu kimoja ambacho nilikipenda. Maandiko yanazungumza watu walikuwa wanaenda kula. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 2:46. Hapa. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Nimekuja kwako, nimekula mlenda, asante. Nakwambia alitulisha mboga hizo nyanya chungu. Yaani nilikuwa sijai kula yani hizo nyanya chungu. Nakumbuka mi mara ya kwanza kula nyanya chungu na biringanya, nilienda kwa mchungaji wangu kumtembelea. Huyu mchungaji sasa alikuwa ni marehemu. Amen. Huyu pastor wangu alikuwa ni marehemu sasa, sio alikuwa kwamba sasa amefufuka. Amen. Fresh asema amen. Sasa ni marehemu.
Precious anasemaga baba ukiwa unahubiri huwaga unajicorrect wewe mwenyewe madhabahuni. Sasa amefariki. Amen. Sasa tulivyoenda tukaletewa biringanya zipo kwenye sahani na ugali. Mimi kutupa macho hivi nikasema kitimoto hii. Serious. Nikasema kitimoto. Sasa achana ile biringanya kwa umeikata vile vile. Sasa ile biringanya yenyewe ilikuwa imemenywa. Sasa biringanya ikiwa imemenywa ni kama kitimoto. Kuingiza hivi nachukua kama nyama. Kutoa kuweka mdomoni. Sasa hichi kitu gani hiki? Nilikuwa sijawahi kula hata siku moja. Lakini nilikula kwa mchungaji wangu. Tokea siku ile nakula. Unaelewa mpaka hapo? Ushirika. Maandiko yanasema ushirika katika kumega mkate. Na maandiko yanasema walikuwa na tabia ya kumega mkate nyumba kwa. Sasa hivi utamega mkate nyumba kwa nyumba? Utoke hapo mwambie mama fulani nakuja huko. Nakwambia nina vikao, nina kikoba. Kwa nini kikoba? Kikoba kwa sababu ukija nyumbani nikikupikia dagaa wewe, si utanisema madhabahuni. Zamani mimi nakumbuka pastor wangu ananifundisha kutembelea washirika. Tukitembelea washirika, tukila dagaa ni kimya. Alikuwa ananifundisha pastor wangu, kwanza alikuwa ananifundisha kuvaa vizuri, huyo marehemu. Ndo alinifundisha kuvaa tai kwa mara ya kwanza. Vaa tai kubwa, msalaba hapa. Yesu anapaa amefanya hivi. Ogopa sana siku hizi vijana, siku hizi haziko hizo tai. Unavaa tai moja kubwa pana, msalaba umechorwa hapa. Ukitokea tu anajua wewe mlokole. Suti pana hivi. Kwa na tai hizo alinipa pasta wangu. Tunatembea nyumba kwa nyumba. Alikuwa ananiambia, Daudi, usinuke miguu tunakoenda. Vaa soksi safi. Kwa hiyo ilikuwa marufuku kunuka miguu. Kwa hiyo akiniambia, yani ikifika siku ya ibada nilikuwa navaa soksi safi kwa sababu najua baada ya ibada tu kuna nyumba tutatembelea. Na tukitembelea tunasubiria mpaka muda wa kula. Tulikuwa hatuagi haraka. Ule mwendo wa kufika unaaga haraka, hamna. Na lazima tutoe taarifa mapema. Kwa hiyo watumishi walikuwa wanaandaa mboga mapema kwamba tukitoka ibadani pale wanaandaa chakula mapema. Ikifika saa 1:30, saa 2 hivi tunachoma mafuta. Tunaenda pale. Tukifika pale tunatoa viatu safi. Ila siku hizi nani utamtembelea? Ukimtembelea tu mshirika anakuambia yani pastor anakuja kupiga msosi. Unaogopa. Lakini maandiko yanasemaje kwenye maandiko? Walikuwa na ushirika wa kumega mkate nyumba, sio meza ya Bwana. Kuna watu wanafikiri kuwa meza ya Bwana. Utakula kama meza ya Bwana na kunywa utalizika. Hamna wewe. Ulikuwa ni mkate, wanakula msosi. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sio mbaya siku moja moja unamwalika pasta wako. Pasta, naomba leo upate lunch nyumbani kwangu. Siku hizi watu kualika nyumbani ni ngumu kweli kweli. Angalia maandiko yanasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha. Mlenda kwa furaha, wali kwa furaha, pilau kwa furaha, nyama kwa furaha. Ukienda ukipikiwa ugali mkubwa wa ngano au wa ulezi, kula. Hey. Pikiwa mchicha, huo mchicha umechanganywa na nyanya. Kuna mchicha mmoja ulikuwa ukipiga ule, unapikwa mchicha unachanganywa na kitimoto. Nilikuwa naupenda. Ukitembelea jirani, nakwambia ule mchicha, nyie mjala ule. Wangapi waliokula? Ni sehemu ya somo. Unajua kuna watu wanafikiri hii ni sehemu ya somo. Hakikisha unapata mchicha, changanya kidogo na kitimoto au nyama, ikange kwanza. Ukishaikanga, karanga kidogo na nyanya kidogo, weka na nyama. Alafu kwanza jipikie mwenyewe kabla hujamwalika jirani ili uweze kutest. Utamshukuru Mungu mbona? Nakwambia yani hiyo mboga huo inakuwa tamu sana. Ya, tamu sana. Ila ukipika biringanya kisha basi unachanganya na nyama mtumishi. Usije angalau kidogo inatia moyo. Mtu akiokota kidogo kabiringanya awe anaokota na kanyama. Unakata tunyama nyama tudogo dogo pia anaokota.
Maandiko yanasema walikuwa wanashiriki chakula kwa furaha. Sasa chakula kilikuwa kitamu, sio kibaya. Sasa sio ukapika chakula kibaya sana wewe furahi, hata kama unakula furahi. Ushirika ulijengwa kwenye chakula. Na ndio maana ukiangalia vikao vingi vinahusisha chakula. Mikataba mingi inaposainiwa kuna chakula. Chakula pamoja na rais. Watu wanapopigwa bahasha pale chakula kipo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na kufundisha chakula ni kitu ambacho kinaongeza ushirika. Mume na mke, ushirika upo mezani. Kama we huli na mke wako, huli na mume wako, angalieni ushirika wenu, kuna shida mahali. Na ndio maana usikubali unakula chakula mume wako hayupo. Subiri, ndakusubiri. Ukija saa 8 tutakula wote saa 8. Sasa mimi kama ukichelewa nakula, njaa inaniuma sana. Kuna tabia hutazijua za mume wako. Mume wako akimaliza pale anaenda mgawani, anapiga msosi tena. Utashindwa kujua ni kiwango gani mume wangu anakula chakula. Ushirika unaisha. Hakikisha mume wako anakula pale mezani mpaka ajisikii kula mgawani. Parachichi liko pale, soda iko pale, juisi iko pale, mboga za majani iko pale, nyama iko pale, samaki iko pale. Atatamani cha nani? Tena samaki wenyewe 500. Nenda pale wapi unaita? Maisha Plus. Ukienda Maisha Plus pale jumua samaki. Kaanga. Hawa samaki wa siku 3 hao. Yaani nakuta kila siku samaki. Kila siku samaki, kumbe ulinunua bukubuku. Huku mtaani sio unatuuzia 5,000. Wangapi wamenielewa? Yeah. Unajua ninafundisha mambo ambayo ukiyachukua kwenye practical life yatabadilisha ndoa yako forever. Tatizo sisi tumeshaokoka, nafikiri kwamba mke au mume umtoe out. Kati ya watu ambao sio kwamba wanapendelea out ni mimi. Kwa hiyo akinichanganyi sana. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Sema amen. Sema amen. Natamani haya mambo ninayokufunza yabadilishe maisha yako. Na Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Eliudi, naomba uwasaidie watu wa online sauti. Bwana Yesu asifiwe. Alright. Angalia pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Utaona.